National Councils of Churches in Kenya, you need to do something. Mm? Pastor video yake ina trend anje Telegram akifanya tabia mbaya, alafu saa hiyo ndio anapandishwa cheo instead ya kupigwa ban. Pastor video yake ikitrend baya Telegram anastahili apigwe ban hata kama ni ya miaka 3, apate discipline. Kitu ya kwanza, hakuna mtu alikuforce ukuwe pastor, ungekubali tu ukuwe mshirika, na si ati hakuna mtu hawezi preach. Ni venye wengine wetu tunaonanga hatuwezi kuwa fit. For example, mimi ati unigonge hii ngumi nikupee ingine, mimi siwezi, najua nitakuwekelea ingine. So ukikuwa pastor ni wewe ulijitakia na ulikuwa unajua consequences. Mm? Lakini saa hii unastukia hata wa maGen Z saa hii huwezi wa convince waende kanisa, si wanashinda Twitter na Telegram, akiangalia video aone huyu ni pastor kanisa yenye mamu anaendanga, huyo mtoto utamconvince aende kanisa? So you need to do something. Watu waache kuwa hypocrites. Ati unastukia watu wenye wameokoka sana, unapata mtu video yake ndio imeleak online, ati ndio mnajifanya ati sasa ndio wako holy kuliko wengine, ati tunamuombea ni shetani. Ha, ah. Hey. Mi nashangaa kuona venye watu wanajifanya hypocrite. Wacheni niwaambie, na msome Bible vizuri. Unajua punishment ya mtumishi na ya mshirika si the same. Ya mtumishi itakuwa mbaya. Kitu ya kwanza, hakuna mtu alikuforce ukuwe pastor. Kitambo kitambo kanisa ilikuwa tamu. Mm? Kwanza mungekosana na bwana, mlikuwa mnaenda kwa pastor, mnaongeleshwa na ndoa inasimama. Saa hii unaenda kwa pastor mgani? Kama pastor wenu amedivorce mara tatu. Bible mi kulingana na venye najua Bible inasema Yesu alikuwa anachukia divorce. Saa hii divorce ina trend kwa mapasta. Ati na ndio hao mnataka tuende kwa makanisa. Wachani niwaambie ukweli. Mimi nachukia watu kuwa hypocrites. Mm? Ati si lazima ufuate mtu. Mi hata nashangaa. Au watu wanasoma Bible gani? Hii ni yenye tulikuwa tunasoma Sunday school. Juu tulikuwa tunaambiwa Yesu anachukia divorce. Ngoja usikie kamati ya roho chafu. Kama wewe unajua ni mtumishi na unashikanisha watu kwa harusi, si unastahili kuwaongeresha? Lakini saa hiyo unapata wale watu wana divorce hata si washirika, ni mapasta. Ngoja usikie kamati ya roho chafu. Unapenda kujudge watu? Hapana, vitu zingine ni logic na vitu zingine ni ukweli, lakini nikiwaambia ukweli mnakasirikanga. Mm? Kama wewe unaenda kuongea na pasta ndio ndoa yako idumu. Eh? Sasa kama yake inaisha, unaenda kwa nani? Naona unaona divorce ni mingi kwa sababu pastor ndio role model. Na ndio nasema NCCK, do something. Wacha watu wabaniwe kwenda kanisa wakiwa na tabia mbaya, kwa sababu ukifanya research vizuri, nawaambia, unaona miaka ingine 20 inakuja, hakutakuwa na watu wanaenda kanisa. Kitu ya kwanza watu wamejiaibisha na hizo scandals mingi, na ni juu ya watu kuwa hypocrites, na venye nachukia hypocrites. Mm? Na washirika wengine hata unashangaa, unapata mtu ati pastor ni wao ana tabia mzuri, lakini the moment Telegram video zake zimeleak ndio hata watu wanajaa kwake. Wachani kuwa hypocrites. Dhambi ni dhambi, lakini ikitendwa na pastor unasikianga he, ni kama hata wewe unaweza ifanya kwa sababu hakuna place uko na cheo kwa kanisa. Na niliwaambia muache kuwa hypocrites. Ukiambia watu ukweli wanakasirika, ati wakisema wanajudgiwa. Kwanza unastukia hao watu wanaombanga, watu wanalia. Mtu amepatikana video yake Telegram, ati ndio wanaenda, ati wacha tumuombee ni shetani. Nawaambia msome Bible vizuri. Nakwambia punishment ya mtumishi ni worse. Na the moment unapata tu vintu twako tunaleak online na unaendelea kupreach, hiyo ni kumock God. Wacheni niwaambie, unaona sisi wenye mnaonanga wenye dhambi, eh? Kitawaramba na sisi hakitaturamba. Kitu ya kwanza, we know God, tuna respect God. Ni venye hatutaki kuangaliwa kama role model. Sometimes we know we use abusive language. Saa zingine tunaongea the bitter truth yenye watu hawataki kusikia, lakini kamati ya roho chafu, eh? Mkifanya research kama maGen Z hata kwenda kanisa ni shida, na maGen Alpha wataenda wapi kama unaangalia pasta mwenye video yake ilikuwa Telegram ni pasta anapreachia mama yenu? Mamako atakuconvince anje uende kwa hiyo kanisa? We ukikumbuka kwa Twitter, kwa Telegram uliona huyo pastor, utaenda kwa hiyo kanisa? So NCCK, do something. Wacha watu waanze kurespect kanisa. Ukipatikana na makosa mbaya, kwanza makosa zingine hata zinanistua. Video, wachana na gossip. Video ndio hii, na unaona ni yeye na anasema ni shetani na anakubalika tena. Wacheni kutolerate nonsense na kujifanya hypocrites. Tunawaonea 18. Haya, kitawaramba tu.